Namshukuru Mungu pia baada ya hili tukio nilikutana na Tumaini Wakawaka mnayemuona hapa.
Mhm.
Aliguswa kwamba kwa sababu ya Mungu kufanya jambo kubwa juu yangu la kuniokoa katikati ya mauti, ninatakiwa nitoe wimbo wa kumshukuru Mungu.
Mhm. Mhm.
Akanipa na maneno, akaniambia unatakiwa uimbe umwambie Mungu kwamba kwa kuwa umeruhusu niishi tena, nitakutumikia.
Mhm. Mhm.
Tuwape akapela. Anzisha.
Naomba tuwape kapela kidogo.
Mhm.
Wimbo unasema, kwa kuwa umeruhusu niishi tena, nitakutumikia, nitakuimbia.
Kwa kuwa umeruhusu niishi tena, nitakutumikia, nitakuimbia.
Kwa kuwa umeruhusu niishi tena, nitakutumikia, nitakuimbia.
Kwa kuwa umeruhusu niishi tena, nitakutumikia, nitakuimbia. Vesi watazikuta YouTube, waelekeze.
Amen. Ili upate wimbo YouTube andika Danny Antony. Utakuta pale nipo na mtumishi wa Mungu Tumaini Wakawaka. Naamini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu si kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Pia usisahau mtumishi wa Mungu Mtumishi Wakawaka amefungua kanisa linaloitwa Kanisa la Wakawaka.
Mm.
Liko maeneo ya Ubungo, kituo kinaitwa Garage. Ukifika pale ukiwasiliana naye utamkuta yuko pale anamtumikia Mungu. Kanisa ukifika asubuhi unakutana na supu mlangoni. Ukisinzia Jumapili hiyo kuanzia saa 8.
Jumapili hiyo.
Supu bure.
Supu bure, hailipiwi.
Ukisinzia supu bure, ukisinzia hailipiwi. Ukisinzia ibadani unapigwa na soda ya baridi.
Yaani hapo kwenye soda mi ndo nilipochoka.
Kwa hiyo karibuni sana.
Wewe umeshaonja, waambie.
Wewe umeonja?
Mimi nimeonja.
Mi bado mtazamaji sijaonja, itabidi siku nionje.
Karibu sana.
Asante.
Haya, Bwana asifiwe. Naitwa Nabii Prophetess Malkia Tumaini Wakawaka. Naitwa Malkia kwa sababu dunia nzima kuna malkia anayevaa taji linawaka umeme. Kwa mimi nimewazidi wote. Kwa mimi ndio malkia mkuu tangu kuumbwa ulimwengu, nadhani hata mpaka mwisho, sababu mimi ndio ninavaa taji pekee linalowaka umeme, na ni mafunuo alinipa Mungu.
Mm. Hongera sana. Mm. Mm. Mhm.
Na kanisani kwetu nimepata mafunuo, maana mimi ndio mchungaji ama nabii. Ukimwona mshirika analala ibadani, sio pepo, sio pepo.
Mm. Mhm.
Dani njoo.
Mi ndo nimemwambia asogee kidogo ili watu wakuone. Atarudi tena.
Haya, ukimwona mtu anasinzia ibadani, sio pepo,
Mhm. Mm. Kwa nini? Manake si tumeshaaminishwa kwamba kusinzia tu hivi mchungaji anahubiri ni pepo.
kwamba ni mapepo.
Eh.
Hapana, si pepo, hapana.
Ni nini? Ni nini?
Kama ni pepo, chukua soda mpelekee anayesinzia anywe.
Mm.
Akiendelea kusinzia tena, tunaweza tukasema pepo, na hakika hata sinzia tena.
Kwa
Ukimwona mtu anasinzia ibadani ni njaa.
eh?
Kwa Mungu amenifunulia kama nabii.
Mm.
Mtu anapoingia ibadani anapata supu ya bure mlangoni. Ni supu ambayo haijaongezwa maji, mchuzi mzito wenye mafuta fulani fresh, iko vizuri, alafu unapata na kandimu na kapilipili unaipenda, nyama kubwa.
Ni ile fresh kabisa. Eh?
Nyama ni kubwa, sio kama ile unayopewa hotelini wala nyumbani.
Eh.
Ukubwa, watu wanafaidi. Ingia mtandaoni, andika Tumaini Wakawaka, alafu angalia uone watu wanavyoenjoy katika Wakawaka Church. Na watu wakisha shiba, ninakuhakikishia hajawahi kusinzia mtu.
Si ndio anasinzia mtumishi?
Mtu aliyeshiba asinzii ibadani, hawajasinzia.
Eh? Anasinzia bwana. Eh?
Na bahati nzuri nimeandaa soda kwa wanaolala,
Kwa soda ni wanaolala peke yao.
lakini kwa kuwa hawajalala, ile soda tunazigawana mwishoni.
Eh. Ah.
Nimechogundua mafunuo aliyonipa Mungu, ili watu wasilale ibadani, ninawapa supu ya bure mlangoni. Ni hapa garage.
Na chapati au supu ya bure tu.
Chapati zitakuja, lakini si kwa sasa, kwa sababu sina mfadhili.
Eh. Mm.
Ninatoa sadaka mfukoni mwangu.
Hilo nalo ni neno. Kwa sababu mi kuna mtu kaniuliza hivi huyu rafiki yako anapata wapi?
Yeah, sina mfadhili.
Nikaambia anamfadhili.
Hapana, sina mfadhili, ananiwezesha Mungu mimi mwenyewe kwenye kazi zangu za mikono ninazozifanya.
Eh? Kweli?
Naweza kufanya vitu kama hivi. Na bahati nzuri Watanzania wengi wanafahamu ninavyo haso, yaani ninavyojituma kufanya kila mbinu mpaka kieleweke, neno la Mungu liwafikie watu na maisha yangu yaende pia vizuri.
Mm. Kazi eh.
Watu wanajua ninavyojituma. Wale wanaogeuzaga maneno, sijui ameenda wapi, sijui kaenda wapi kutafuta hela, wanaima. Hakuna mtu anaweza kaniuliza hivyo, na wanajua ninavyohangaika, ninavyofanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo Mungu ananipatia kipato, nami natoa sadaka na walisha washirika. Nanunua nyama karibia kilo 12, 15, watu wanakula nyama ile, wanaenjoy na neno wanapata. Lakini tu nisiache kukudokeza, karibu sana kanisani wewe ambaye una matatizo ya aina yoyote, Yesu anatenda, anawatendea wengi.
Mm.
Wewe ambaye hujaolewa au hujaoa, nina ushauri kwako kabla hujapata huyo mtu.
Mm.
Naomba unione mimi, maana mimi nimepitia vitu, kwa hiyo nitakwambia vitu muhimu sana ambavyo vya kufanya kabla ya kufunga ndoa na huyo mtu au kabla hujampata huyo mtu ufanye nini.